Siku hizo Yohana Mbatizaji alitokea, akaanza kuhubiri katika jangwa la Yudea, "Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia." Huyu Yohana ndiye yule ambaye nabii Isaya alinena juu yake aliposema, "Sauti ya mtu imesikika jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyoosheni vijia vyake." Yohane alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni. Basi, watu kutoka Yerusalemu, kutoka mkoa wote wa Yudea na sehemu zote za kandokando ya mto Yordani walimwendea. Wakaziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Lakini alipowaona Mafarisayo wengi na Masadukayo wanamjia ili awabatize, akawaambia, "Enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea kwamba mnaweza kuiepuka ghadhabu inayokuja? Onyesheni basi kwa matendo kwamba mmetubu kweli. Msidhani kwamba mtaweza kujitetea kwa kusema, 'Baba yetu ni Abrahamu.' Nawaambieni hakika, Mungu anaweza kuyafanya mawe haya yawe watoto wa Abrahamu. Basi shoka liko tayari kuikata mizizi ya mti. Hivyo, kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Mimi ninawabatizeni kwa maji kuonyesha kwamba mmetubu. Lakini yule anayekuja baada yangu ana uwezo kuliko mimi. Mimi sitastahili hata kubeba viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye anashika mkononi chombo cha kupuria nafaka, ili aipure nafaka yake, akusanye ngano ghalani na makapi ayachome kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu alitoka Galilaya, akafika katika mto Yordani, akamwendea Yohane ili ambatize naye. Lakini Yohane alijaribu kumzuia akisema, "Je, wewe unakuja kwangu? Mimi hasa ndiye ninayehitaji kubatizwa nawe?" Lakini Yesu akamjibu, "Acha tu iwe hivyo kwa sasa, maana kwa namna hii inafaa tuyatekeleze yale yote Mungu anayotaka." Hapo Yohane akakubali. Mara tu Yesu alipokwisha batizwa, alitoka majini, na ghafla mbingu zikafunguka, akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua juu yake. Sauti kutoka mbinguni ikasema, "Huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye." Hii ndiyo Mathayo 3.